Grace be with you and peace from God the Father and the Lord Jesus Christ.
Neema, amani kutoka kwa Bwana wetu iwe nanyi kwa jina la Yesu Kristo.
Welcome to the Healing Jesus Campaign.
Karibu katika kipindi cha Healing Jesus Campaign.
My name is Apostle Nsabimana from Holy City of God Temple, Nairobi, Jamhuri.
Jina langu ni Mtume Leopold Nsabimana kutoka katika kanisa la Holy City of God Temple, Nairobi, Jamhuri.
Today is Tuesday, the day of prayer and fasting.
Leo ni siku ya Jumanne, ni siku ya kuomba na kufunga.
Before to start, we have the word to confess. Hallelujah, salvation and glory and power belongs to our God.
Kabla ya kuanza, tuna neno la kukiri. Haleluya, wokovu na utukufu na nguvu zina Bwana Mungu wetu.
Uyu munsi tubahamagara gusenga kuko gusenga gufite imbaraga.
Leo tunaitwa ili tuombe, maana kuomba kuna nguvu kwenye maombi.
Matayo 10 umurongo wa mbere.
Katika kitabu cha Mathayo sura ya 10 mstari wa kwanza,
Ahamagara abigishwa 12 abaha ubutware bwo kwirukana abadayimoni no gukiza indwara zose n'ubumuga bwose.
akawaita wanafunzi wake 12, akawapa amri juu ya pepo wachafu wawatoe na kuwapoza magonjwa yote na udhaifu wa kila aina.
Yesu amaze igihe gito avuga ubutumwa,
Yesu Kristo akiwa na kipindi tu kidogo akiwa anahubiri habari njema,
yagize igitekerezo cyo gutangiza itorero,
alikuwa na idea ya kuanzisha kanisa.
kuko Yesu yari aje gukora ikintu kizaramba,
Kwa kuwa Yesu Kristo mission ya kwake alikuwa anapenda kufanya kitu kitakachodumu,
kandi ubutumwa bwiza bwagombaga kugera ku isi yose.
na hiyo habari njema ilikuwa inatakiwa ikasambawe dunia nzima.
Yari akeneye gutoza abantu,
Kwa hiyo alikuwa anahitaji kuwatrain watu,
so yagomba gutora abantu ba mbere rero yigisha,
na kwenye lengo hilo ilikuwa inatakiwa awachague watu wa kwanza atakayewafundisha,
barangiza bakagera ku rugero rwiza kandi rukwiriye,
na atakapomaliza kuwafundisha awafikishe kwenye level nzuri tena ya muhimu, na baada ya hapo awaagize sasa wakatumike.
narangiza batume gukora. Niko gutangiza itorero rya mbere.
Ndo hivyo kanisa la kwanza lilivyoanza.
Ibuka mu itorero niho abantu bigishirizwa.
Kumbuka, ndani ya kanisa ndo watu wanafundishwa.
So yatangiye n'abantu 12.
Alianza na wanafunzi 12.
Niyo mpamvu Bibiliya ivuga ngo abo 12 rero abahamagaye abaha ubutware.
Ndio maana Biblia inasema hao 12 aliwaita na akawapa amri,
Igihe Yesu ahereza abantu 12 ubutware,
na alipowapa hao 12 amri,
ubutware yarabuhaye itorero.
hapo ni kwamba alikuwa amelipa kanisa.
Iyo tuvuze itorero tuba tuvuze njyewe nawe turi mu ishengero.
Na tunaposema kanisa, huwa tunasema mimi na wewe tuliomo ndani ya kanisa.
Ubutware yabahaye rero
Sasa amri hizo tulizozipewa ni amri za kufukuza mapepo machafu au kuwatoa wale mapepo machafu kwa watu.
ni ubwo kwirukana abadayimoni cyangwa se kujya kwirukana imyuka mibi imyuka mibi iteza ibibazo,
Ni yale mapepo machafu yanayosababisha shida, vita, umaskini, magonjwa, udhaifu na vinginevyo, na kuponya magonjwa pia na ulemavu wowote.
intambara, ubukene, indwara, ubumuga n'ibindi, ndetse no gukiza indwara n'ubumuga bwose. Mu by'ukuri itorero icyo ryahawe ni iki,
Ukweli ni kwamba kanisa lilipewa lengo.
cyangwa se icyo ryatumwe ni iki?
Kanisa liliagizwa kufanya nini?
Itorero ryahawe kandi ryatumwe
Kanisa lilipewa tena liliagizwa kupigana, kupigana.
kurwanya, icyo bita against, so kuba contre,
Yaani kanisa liliagizwa kwenda kusimama kinyume.
so ni ukuba against y'ibikorwa by'imyuka mibi.
Ni kusimama kinyume na vile vitendo vya maroho machafu.
Ryahawe ubushobozi bwo kurwanya no gutsinda,
Kanisa lilipewa amri ya kupigana na kushinda
no kurwanya buri muntu wese wahaguruka,
na kupinga kila mtu atakayoinuka
uko yaba akomeye kose,
kwa namna yoyote alivyo, kwa heshima na ukuu alionao.
icyubahiro yaba afite cyose, igihe bigaragara ko ari gukorerwamo n'umwuka mubi,
Yaani inaonyeshwa huyo mtu anatumiwa na roho chafu, huyo mtu ni lazima kama kanisa tumpinge.
tugomba kumurwanya. Ikirere n'itorero risa nkaho ryatakaje,
Sasa hili ndo kwenye kanisa, hii ladha huu ndo imepotea.
ryibagiwe ko ryahamagariwe kurwanya ibikorwa by'umurwanizi byose.
Kanisa limesahau kwamba limeitwa kupinga matendo yote ya mapepo na shetani.
Iki ntabwo ari igikorwa cy'idini,
Na hili si kitendo cha dini,
ni kuko idini ryiyunze n'isi.
kwa kuwa dini limejiunga na ulimwengu.
Idini ntabwo rirwanya,
Dini halipingi, bali dini linakubaliana.
ahubwo riremeranya. Abizera rero twahamagariwe kurwanya.
Sasa sisi wenye imani tumeitwa kupinga.
So ni ukuvuga ngo against imikorere Y'umwiza,
Ni kupinga Yaani yale matendo yote ya giza,
imikorere yose ya sisiteme y'isi,
yale matendo yote ya mifumo hii ya dunia Ndo tuliitwa kupingana nayo.
nicyo twahamagariwe kurwanya. So niyo mpamvu twitwa abanzi b'isi.
Ndio maana sisi tunaitwa maadui wa dunia.
Niyo mpamvu twitwa abanzi b'imyuka mibi.
Ndio maana sisi tunaitwa maadui wa mapepo machafu.
Nuko turabarwanya.
Ni kwamba sisi tunawapinga.
Turi against ibikorwa byabo.
Ndio maana sisi tunapinga yale matendo yao.
Aho tugeze bahateje indwara,
Mahali tunapofika wakiwa wamesababisha magonjwa,
turabarwanya tukirukana izo ndwara.
Sisi tunawapinga na yale magonjwa tunayaondoa.
Aho tugeze bateje intambara,
Mahali tunapofika wamesababisha vita, Tunasimama tunawapinga na ile vita tunaipondoa.
turabarwanya tukirukana izo ntambara. Ibyo bahagurukiye gukora,
Wanachoinuka wao kukifanya, sisi tunasimama, tunafunga, tunanyamazisha.
turabifunga tukabihagarika, tukabinetraliza. Ni ukuvuga ngo turi against yabo.
Ndio maana sisi sasa tupo kinyume na wao.
Niyo mpamvu imyuka mibi yanga abakijijwe,
Ndio maana maroho hayo machafu yanachukia sana waliookoka,
kandi yanga abangaba basobanukiwe ko barwanya.
Na anachukia kabisa hao waliojielewa kwamba wao wanapinga kazi zao.
Abantu rero batari muri umurongo wo kurwanya,
Sasa watu waliopo kwenye huyo mstari wa kupinga,
mu by'ukuri ntabwo bari mu muhamagaro wa Kristo.
Ukweli ni kwamba hao hawapo kwenye ule wito wa Kristo.
Icyatumye Kristo atora ishengero
Na kilichomfanya Yesu Kristo achague kanisa
ni ukugira ngo rirwanye sisiteme y'umwanzi,
ni ili liweze kupinga ule mfumo wa adui,
kugira ngo ibikorwa by'umwanzi ntibigire imbaraga,
ili zile kazi za adui zisiwe na nguvu, ule uwezo wake usiweze kufanya kazi.
ubushobozi bwe ntibukore, Aho yazanye umwiza tuhazane umucyo.
Mahali anapoleta giza, sisi tunaleta nuru.
Ni ukuvuga ngo rero ugomba kumenya ko uri umuntu uri against ibikorwa by'umwanzi.
Ina maana wewe ni lazima kabisa utambue ya kwamba wewe ni mtu kabisa uliopo kinyume na matendo ya nguvu za giza.
Ntabwo uri umuntu ugomba kwemeranya n'ibikorwa by'umwanzi.
Wewe si mtu wa kukubaliana na kazi za adui.
Ntabwo ugera ahantu yateje ibibazo uvuge ngo yego ni uku nta kundi byagenda,
Wewe si mtu unafika mahali unakuta adui amesababisha shida, unasema hey, ni kweli ni hivyo.
ngo yego mu isi ni uko nta kundi,
Uanze kuambia unajua duniani mambo ndo yalivyo, Mvumilie.
ni ukwihangana. Oya, urahaguruka ugapinga, ugapinga ibikorwa by'umwanzi, ukanga imikorere ye mu rugo rwawe,
Hapana, wewe unasimama, yani unakataa, unakataa matendo yote ya adui, yani unakaa kinyume kabisa na matendo yake, unakataa matendo yake kwa maisha yake.
ukanga imikorere mu buzima bwawe, ukanga ibyo bikorwa by'umwanzi mu gihugu cyawe.
Hayo yote adui aliyosababisha katika nchi yako unayakataa,
Ishengero rigahaguruka rikabyanga,
na kanisa linainuka linapinga, linakataa kabisa vita, linakaa kinyume kabisa na matendo yote ya adui, na tunavikataa.
rikanga intambara, rikanga ibikorwa by'umwanzi, tukabyanga. N'uwahagurutse ari umutegetsi, ibikorwa bye tukabyanga,
Na kiongozi aliyoinuka akiwa ni mtawala, matendo yake tunayakataa.
tukanga imikorere y'imyuka imuri inyuma.
Tunakataa kabisa ule utendaji wa zile roho zilizopo nyuma yake.
So ibyo rero cyose itorero ridakoze ibyo,
Sasa muda wote kanisa lisipofanya hivyo,
riba ryamaze gutakaza umuhamagaro waryo.
hapo kabisa kanisa limeenda kinyume na wito.
Nawe rero ugomba guhagarara
Na wewe sasa ni lazima usimame,
ukanga ibikorwa by'umwanzi mu buzima bwawe,
uwe kabisa ukae kinyume na matendo ya adui kwa maisha yako, ukatae kabisa matendo ya adui kwa maisha yako, yani ukatae utendaji wake, ufukuze, usimamishe kwa jina la Yesu.
ukanga ibikorwa by'umwanzi mu mibereho yawe, ukanga imikorere ye, ukabyirukana, ukabihagarika mu izina rya Yesu. Dufite ubushobozi bwo kubihagarika, dufite ubushobozi bwo kubikuraho, dufite ubushobozi bwo kubivanaho.
Una uwezo wa kusimamisha, tuna uwezo wa kuviondoa, Tuna uwezo kabisa wa kuvitoa.
Icyo ni itorero ryahawe, iko niko kazi k'abizera,
Hiyo ndo mission ya kanisa, hiyo ndo kazi ya watu wenye imani, Ndo walichokipewa.
nicyo bahawe. Nimugende murwanye imikoresho y'umwanzi, imikoresho ya Satani, imyuka yose ihumanya, murwanye uburozi, murwanye ubupfumu, mukureho imikoro yabo.
Nendeni mkapinge matendo yote ya adui, matendo yote ya shetani, roho zote chafu, mkapinge uchawi, mkapinge uganga, mkaondoe utendaji wao.
Aho bateje indwara babe bazima, aho bavuze ko batazabyara babyare, aho bavuze ko bazapfira mu bukene
Waliposababisha magonjwa wawe wazima, wale waliosema ni matasa wakazae, wale waliosema watakufia kwenye umaskini wakasonge mbele.
batere imbere, mupinge ibikorwa byabo.
Mpinge kazi zote za adui.
Mbahaye ubushobozi, mbahaye imbaraga, nicyo twahawe uyu munsi wa none.
Nimewapa mamlaka, nimewapa nguvu, ndio tulichokipewa leo hii.
Pinga ibikorwa by'umwanzi, bipinge, bihagarike, bifunge, bikureho mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu.
Nenda ukapinge, pinga kabisa kazi za adui, vipinge kabisa, simamisha, kataa, funga, ondoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Icyo ni cyo gikorwa ukora uyu munsi wa none.
Ndio kazi utakayoifanya siku ya leo.
Umenye ko wahawe ubwo bushobozi, umenye ko wahawe izo mbaraga
Ujue kabisa umepewa nguvu hizo, ujue kabisa umepewa uwezo huo kwa jina la Yesu.
mu izina rya Yesu. Ukaza nimero za telefone: +254 743 942 752 Na 7.
Kumbuka namba zile za simu, plus 254 743 942 757.
Fata nanjye kwatura isengesho.
Omba pamoja na mimi ombi hili.
Surely your goodness and your mercy shall follow me all the days of my life, and I shall be in the house of the Lord forever. Amen.
Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele.
The Lord bless you and keep you.
Bwana akubariki na kukulinda.
The Lord make his face shine on you and be gracious to you.
Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili.
The Lord turn his face toward you and give you peace.
Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani.
In Jesus' name, Lord, we pray.
Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba, amen.
Shalom. Naho ku munsi wa kabiri, ibuka gusangiza abandi iki kiganiro.
Shalom. Tutarudi kuonana Jumanne.
Imana iguhe umugisha.
Kumbuka kushare na wengine kipindi hiki. Mwenyezi Mungu akubariki.
Grace be with you and peace from God the Father and the Lord Jesus Christ.
Neema, amani kutoka kwa Bwana wetu iwe nanyi kwa jina la Yesu Kristo.
Welcome to the Healing Jesus Campaign.
Karibu katika kipindi cha Healing Jesus Campaign.
My name is Apostle Paul Nsabimana from Holy City of God Temple, Nairobi, Jamhuri.
Jina langu ni Mtume Leopold Nsabimana kutoka katika kanisa la Holy City of God Temple, Nairobi, Jamhuri.
Today is a Monday day of salvation.
Leo ni siku ya Jumatatu, ni siku ya wokovu.
Before to start, you have the word to confess. Hallelujah, salvation and glory and power belongs to our God.
Kabla kuanza, tuna neno la kukiri kwa pamoja. Haleluya! Wokovu na utukufu na nguvu zina Bwana Mungu wetu.
Uyu ni umunsi w'agakiza, numva ijwi ry'Imana ntiwinangire umutima wawe.
Leo ni siku ya wokovu. Utakaposikia sauti ya Mungu usikatae moyoni mwako.
Turagenda muri Timoteyo wa kabiri, igice ni icya kabiri, umurongo wa 13. Aravuga ngo kandi nubwo tutizera we ahora ari uwo kwizerwa kuko atabasha kwivuguruza.
Leo tunaenda kutumia andiko lililopo katika kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 13. Neno la Bwana linasema, kama sisi hatuamini, yeye hudumu wa kuaminiwa, kwa maana hawezi kujikana mwenyewe. Amina.
Bibiliya y'Ikirundi iravuga ngo naho tutoba abizigirwa, we ahora ari umwizigirwa kuko adashobora guhindagurika.
Biblia ya Kirundi inazungumza vizuri, hata kama sisi tusipokuwa waaminifu, yeye atabaki kuwa mwaminifu, maana yeye habadiliki.
Ahangaha aratubwira ibera Isirayeli amaboko ntibeshya kandi ntiyihana kuko atari umuntu ngo yihane.
Yeye aliyowachagua wana wa Israeli hajawahi kuongea uongo, wala si kama binadamu ili aweze kutubu.
Imana itubera amaboko
Mungu anayekuwa pamoja nasi hajawahi kuongea uongo.
ntibeshya, ikindi kandi ntiyihana
Jambo lingine, hajawahi kutubu, kwa kuwa yeye si binadamu ili aweze kutubu.
kuko atari umuntu ngo yihane. Hari ibintu bitatu ngomba kumenya uyu munsi wa none ku Mana.
Kuna mambo matatu ninataka uyajue siku ya leo kwa Mungu.
Naho tutizera we ahora ari uwo kwizerwa
Hata kama sisi hatuna imani, yeye ni wa kuaminiwa,
kuko itabasha kwivuguruza.
kwa kuwa yeye alichokinena ni kile hawezi kubadilika.
Icya kabiri, naho tutoba abizigirwa we ahora ari umwizigirwa
La pili, hata sisi tusipokuwa waaminifu, yeye ni mwaminifu,
kuko adashobora guhindagurika.
kwa kuwa yeye habadiliki kama sisi.
Icya gatatu, ikubereye amaboko ntibeshya,
La tatu, yule aliyekushika mikono hajawahi kuongea uongo.
ikubereye imbaraga
Anayekuwa nguvu kwako
ntibeshya
haongopi tena hatubu,
kandi ntiyihana kuko atari umuntu ngo yihane.
kwa kuwa yeye si binadamu ili aweze kutubu.
Icya mbere rero twavuze ngo naho tutizera we ahora ari uwo kwizerwa
La kwanza tumesema hivi, hata kama sisi si waaminifu, yeye ni mwaminifu,
kuko itabasha kwivuguruza.
kwa kuwa yeye hajawahi kujutia alichokinena.
So hari igihe umuntu abaho
Kuna kipindi mtu anaishi
kwizera kwe akumva kwarangiye,
na imani ndani mwake kabisa anasikia imekwisha.
akumva muri we ntagifite ibintu kwizera
Yaani ndani mwake anajisikia kabisa imani hana,
kubera ibintu aba yagiye ahura nabyo.
kutokana na vile vipindi vigumu anavyovipitia.
Ariko nubwo bimeze uko,
Lakini hata kama yupo kwenye situation hiyo, ukiwa umepoteza imani ndani mwako, Mungu yeye anabaki ni wa kuaminiwa,
watakaje kwizera mu buzima bwawe, Imana yiguma ariyo kwizerwa kuko itabasha kwivuguruza.
kwa kuwa yeye huwa kabisa Hawezi kubadilika.
Ngo ivuge ngo kubera ko utari kwizera nanjye ndabihinduye,
Ili yeye Mungu hawezi kusema kwa kuwa wewe umepoteza imani na mimi nimebadilika.
kubera ko wagize intege nke ndahinduye ibitekerezo.
Kwa kuwa wewe umekuwa dhaifu na mimi nimebadilika.
Uko uri ntabwo bituma Imana ihinduka.
Yaani wewe ulivyo haiwezi kusababisha Mwenyezi Mungu abadilike.
Hari abantu bibaza ko Imana iri uko bameze.
Kuna watu huwa wanafikiria Mungu yupo kama wao walivyo.
Oya, naho tutizera iguma ariyo kwizerwa.
Hapana. Hata kama sisi hatuna imani, yeye anabaki kuwa ni wa kuaminiwa.
So icya kabiri nakubwiye ngo naho tutarabizigirwa we ahora ari umwizigirwa,
La pili nimekwambia, hata kama sisi si waaminifu, Mwenyezi Mungu yeye ni mwaminifu, kwa kuwa yeye habadiliki.
kuko adashobora guhinduka. Hari abantu bazi ko Imana ngo izabakorera kubera ukuntu ari abizigirwa rwose.
Kuna watu wanajua eti Mungu atawahudumia kwa kuwa wao ni waaminifu sana.
Oya, ntabwo turi abizigirwa.
Sisi si waaminifu.
Naho twabigerageza ntitubigira 100%.
Yaani hata tukijaribu kuwa waaminifu hatuwezi kutimiza 100%.
Ntabwo turi abizigirwa mu byo dukora,
Sisi si waaminifu katika tunayoyatenda, katika tunayoyanena, katika maisha yetu ya kila siku.
mu byo tuvuga, mu mibereho yacu. Umuntu si umwizigirwa, kuko umuntu muri we arahindagurika.
Binadamu si mwaminifu, kwa kuwa binadamu asili yake anabadilika.
Niyo mpamvu handitswe ngo uwiringira umwana w'umuntu avumwe,
Ndio maana pameandikwa, amwaminie mwana wa binadamu alaaniwe,
kuko umuntu arahinduka.
kwa kuwa binadamu anabadilika.
Umuntu ahinduka nk'ikirere,
Yaani mwanadamu anabadilika kama wingu.
uko ikirere gihinduka niko umuntu ahinduka.
Yaani mawingu yanavyobadilika ndio hivyo hivyo mwanadamu anavyobadilika.
Ariko nubwo bimeze uko, Imana iguma ari umwizigirwa,
Lakini hata kama ni hivyo, Mwenyezi Mungu yeye anabaki kuwa ni mwaminifu.
yo ntijya ihinduka.
Yeye habadiliki.
Uko yari ari ejo uyu munsi niko ari.
Yaani alivyo jana, leo na hata milele ndo alivyo.
Imana iguma ku ijambo ryayo,
Mwenyezi Mungu yeye analitizama neno lake.
naho wowe uhemuka yo ntihemuka.
Wewe hata kama umemsaliti, yeye hawezi kukuacha.
Ntabwo Imana ivuga yego ngo yongere ivuge oya.
Mwenyezi Mungu hawezi kusema ndio alafu baadaye aseme hapana.
Hari abantu bazakubwira
Kuna watu watakwambia
ngo nuba uko ngo Imana izaba uko.
eti utakapokuwa namna hii na Mwenyezi Mungu atakuwa namna hii.
Oya, siko bimeze.
Hapana, sio hivyo.
Naho twe tutarabizigirwa, Imana iguma ari umwizigirwa.
Hata kama sisi si waaminifu, Mungu ni mwaminifu.
Ikindi yavuze cya gatatu,
Jambo lingine amesema la tatu,
ikubereye imbaraga ntibeshya,
yeye nguvu yako hawezi kudanganya
kandi ntiyihana, kuko atari umuntu ngo yihane.
na hatubu, kwa kuwa yeye si binadamu ili hawezi kutubu.
Mu yandi magambo, ikurwanira,
Kwa maneno mengine, anayekupigania, anayekuwa nguvu kwako, anayekuwa jibu kwako, anayekuwa macho kwako, hajawahi kuongea uongo.
ikubereye imbaraga, ikubereye igisubizo, ikubereye maso, ntibeshya. Ibyo yavuze no kubikora izabikora.
Alilolinena atalitimiza.
Ibyo yavuze no kubikora izabikora.
Alilolinena atalitimiza.
Ntiwibaze ngo izisubira ngo kuko uri umunyantege nke.
Usifikiri kweli atakuja kubadilika kwa kuwa wewe ni dhaifu.
Oya, ntibeshya, ntiyihana.
Hapana, hajawahi kuongea uongo, hajawahi kutubu.
Si umwana w'umuntu ngo yihane.
Si mwanadamu hawezi kutubu.
Mu yandi magambo, Imana ntabwo yicuza,
Kwa maneno mengine, Mwenyezi Mungu hawezi kujutia neno lake, kwa kuwa yeye si binadamu, hawezi kujutia.
kuko si umwana w'umuntu ngo yicuze. Ivuye ngo ndicujije impamvu navuze,
Aseme eti mimi ninajuta kwa nini nimenena neno hili, hilo halitowezekana kwa Mwenyezi Mungu.
ntabwo bizashoboka. Uzumva abantu bavuga ngo Imana yicujije.
Utasikia watu wakikwambia eti Mungu amejuta.
Aba ntabwo bazi ibyo bavuga.
Hapo watu hawajui wanazungumza nini.
Iyi Mana bavuga sinyizi.
Huyu Mungu anayemzungumzia hatumjui ni Mungu wa wapi.
N'abandi mushobora kumva babivuga,
Na wengine unaweza ukawasikia wakisema,
hari n'aho basomye buriya bakavuga ngo
kuna mahali waliposoma kwenye Biblia eti Mungu kabisa anajuta kwa nini amemuumba binadamu.
Imana yicuza impamvu yaremye umuntu. Ariko reka mbanze nkubwire, muri Bibiliya huzuyemo amagambo menshi y'abantu,
Lakini wacha nikwambie, ndani ya Biblia kumejazana maneno mengi ya wanadamu.
huzuyemo imvugo nyinshi z'abantu zitari iz'Imana.
Kuna misamiati ya watu wengi, sio hata ya Mungu.
Ibuka Imana ituvugiramo,
Kumbuka Mwenyezi Mungu huwa ananena ndani mwetu, na huwa kabisa tunatafsiri kile Mwenyezi Mungu alichokinena.
tukenterepureta ibyo Imana ivuze. Ibyo rero tugerageza kubivuga mu mvugo ihuye n'umuntu,
Sasa hilo tunajaribu kulitafsiri katika ule msemo wa kibinadamu.
ariko Imana ntiyicuza, nta nubwo izigera yicuza n'umunsi n'umwe.
Lakini Mwenyezi Mungu, kumbuka, hajajuta na hatajuta hata siku moja.
Rero ntabwo Imana yicuza.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hajawahi kujuta.
Imana ibaye yicuza,
Mwenyezi Mungu angelikuwa anajuta,
Imana yaba atari iyera,
yani Mungu asingelikuwa ni mtakatifu, kwa kuwa yeye atakuwa ni mtenda makosa.
kuko yaba ari nyamakosa. Ariko noneho kuko Imana ari iyera,
Lakini kwa kuwa sasa Mungu ni mtakatifu, ndio maana hakuna baya lolote lipo kwake.
niyo mpamvu nta kibi kibonekaho. Kuko rero nta kibi kibonekaho, nta nubwo izigera yihana,
Sasa kwa kuwa hakuna baya linaloonekana kwake, na haitotubu, haito Juta.
nta nubwo izigera yicuza. Ntuzongere kuvuga ngo Imana yicujije.
Usije tena ukarudi kusema eti Mwenyezi Mungu amejuta.
Iyo Mana uvuga ngo yicujije, ntabwo ariyo Mana nyamana tuvuga.
Huyu Mungu unayosema yeye anajuta, sio Mungu tunayemzungumzia sisi.
Ni iyindi Mana, ni Imana muntu.
Ni huyo ni Mungu mwingine. Ni huyo ni Mungu binadamu.
Imana ntiyicuza.
Mungu kawaida hajuti.
Imana ni iyera, ntigira amakosa, ntiyicuza ngo kubera iki natoye Claude,
Mungu ni mtakatifu, hana kosa, hawezi kujuta. Eti kwa nini nimemchagua Cloud?
kubera iki nacaguye runaka.
Kwa nini nimemchagua fulani?
Imana ntabwo yicuza.
Mwenyezi Mungu hajawahi kujuta.
Abantu bayivugira mu mvugo yabo.
Watu wananena wanavyoelewa.
Bibiliya yuzuyemo imvugo nyinshi z'abantu
Biblia imejazana maneno mengi ya watu, na hayo maneno sio maneno ya watu.
zitari imvugo y'Imana. Imana ntabwo yicuza.
Mungu hajawahi kujuta.
Ntuzongere kuvuga ngo Imana yicujije.
Usije tena ukarudi kusema eti Mungu amejuta.
Imana ni iyera kandi nyakuri, ntabwo yicuza.
Mungu ni mtakatifu na ni mkweli, hajawahi kujuta.
Uyu munsi wa none rero ndajya umenye ibintu bitatu.
Leo hii ninataka ujue mambo haya matatu.
Naho tutizera, we ahora ari uwo kwizera, kuko itabasha kuvuguruza.
Hata kama hatuna imani, yeye ni wa kuaminiwa, kwa kuwa yeye hajawahi kujuta.
Naho tutarabizigirwa, we ahora ari umwizigirwa, kuko adashobora guhindagurika.
Hata sisi si waaminifu, yeye ni mwaminifu, kwa kuwa yeye habadiliki.
Kandi ikubereye imbaraga
Na anayekuwa nguvu kwako hajawahi kutubu, kwa kuwa yeye si binadamu, hawezi kutubu.
ntiyihana, kuko atari umuntu ngo yihane. Ibyo bintu bishyire mu mutwe wawe
Haya mambo matatu yaweke kichwani mwako kwa jina la Yesu.
mu izina rya Yesu. Kandi nimero ya telefone guteranya 254 743 942 757.
Kumbuka namba ile ya simu +254 743 942 757.
Nanjye gusenga isengesho.
Omba pamoja na mimi ombi hili.
Surely your goodness and your mercy shall follow me all the days of my life, and I shall dwell in the house of the Lord forever. Amen.
Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele.
The Lord bless and keep you.
Bwana akubariki na kukulinda.
The Lord make his face shine on you and be gracious to you.
Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili.
The Lord turn his face toward you and give you peace.
Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani.
In Jesus' name, Lord, we pray.
Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba.
Ibuka gusangiza abandi iki kiganiro.
Kumbuka kushare na wengine kipindi hiki.
Shalom, shalom, naho kuwa mbere.
Shalom shalom, tutarudi kuonana Jumatatu.